Ama neno albid'a, albid'atu fi lugha, neno bid'a katika lugha ya Kiarabu al-iqtira'u ala ghairi mithalin sabiq. Al-iqtira'u ni mtu kuanzisha kitu ala ghairi mithalin sabiq, juu ya usiokuwa mfano uliotangulia, yaani mtu kukianzisha kitu bila ya kuwa na mfano uliotangulia. Yaani mtu analeta hicho kitu mwanzoni kabisa, hakuna kilichotangulia kabla yake. Wa fil istilah, na tunaposema neno albid'a katika istilah, almuallifu qala, muallifu amesema fahiya tariqatun fi ddini mukhtara'atun tudahi ash-shari'ata yuqsadu bis-suluki 'alayha al-mubalaghatu fi at-ta'abbud lillahi subhanahu. Fahiya tariqatun fi ddini mukhtaraa, bid'a ni njia katika dini iliyozuliwa na kutengenezwa na kuanzishwa. Tudahi shari'ata, tudahi kujabe sharia, inayofanana na sheria. Yuqsadu bisuluki alaiha, inakusudiwa kwa mtu kupita juu ya hiyo njia. Almubalaghatu fi ta'abbudi lillahi subhanahu, fanya mubalagha na kufika upeo katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Njia ambayo imeanzishwa katika dini, na hiyo njia inakuwa ni yenye kufanana na sheria. Makusudio ni watu kumwabudu Allah kupitia hiyo njia. Pale ilipokuwa sherekea maulidi, hakuna shaka hili jambo ni jambo ambalo limeanzishwa katika dini, kwa sababu halikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala katika wakati wa maswahaba wala katika zile karne tatu bora. Hili jambo halikuwepo, likaja kuanzishwa karne ya sita huko kama si ya saba, watu wakawa wanasherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakawa wanalinganiana katika hilo, na wakawa wanapeana fikra kwamba mtu atakayeshiriki katika hilo basi atakuwa anapata thawabu, kwa sababu ndani yake kuna mambo mengi ya kheri yanakuwa yanafanyika kwa watu wakamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kupitia haya maulidi, hali ya kuwa hayakuwa katikati, yani hayakuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala katika wakati wa masahaba wala katika zile karne tatu bora. Hii ni bidaa. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu ambacho kimeanzishwa katika dini, watu wakawa wanafanya ibada kupitia hicho kitu. Na aliyosema tariqatun fi dini mukhtaraa, njia katika dini iliyozuliwa. Hapa kunatoka vitu ambavyo havihusiani na dini, vitu ambavyo vimegunduliwa na watu kwa sababu ya kwenda mbele kielimu, haviingii katika bidaa. Kwa maana hii ambayo sisi tunayokusudia, mfano watu wafikia hatua ya kutengeneza jenereta, tengeneza mabati, gari, ndege na mfano wake. Hivi vitu watu wamevumbua, lakini havihusiani na dini. Kwa hiyo haviwezi kuwa bidaa kama vile ambavyo sisi tunavyokusudia, tofauti na vile ambavyo watu wa bidaa wanavyoambiwa kitu fulani mnavyofanya ni bidaa, kitu fulani ni bidaa, kitu fulani ni bidaa. Wao wanasema bwana, na ninyi wenyewe mnafanya vitu chungu mzima havikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbona misikiti yenu ninyi mwaezekea mabati? Kwani mabati yalikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Basi semeni kuwezeka misikiti yenu kutumia mabati ni bidaa. Hii ni kufahamu maana ya bidaa kama vile inavyokusudiwa. Sisi tunasema bidaa ni kitu ambacho kimezuliwa katika dini, na wala hatusemi kwamba msikiti lazima uwezekwe na basi. Kama watu Zeka basi biha wa neema. Na ndio maana katika misikiti yetu kuna misikiti imeezekwa basi, kuna misikiti mingine imeezekwa kwa makuti, mingine imeezekwa kwa nyasi, na mingine huwezi kuona bati wala nini, watu wanamwaga zege juu yake. Hili katika vitu ambavyo vimevumbuliwa kwa sababu ya maendeleo, kusema mbele havihusiani kamwe na mambo ya dini. Kwa hiyo watu wanapoambiwa kwamba maulidi bid'a, wasije marejesho yao yakawa kwa sura hii. Bora waseme kwamba bwana, nyinyi mbona dhuhuri mwa swali la nne, alafu wakosoe katika swala hili, kwa sababu hilo ndio dini, lakini si habari za bati na mfano wake. ثم قال قاله الشاطبي رحمه الله تعالى في الاعتصام. هاي maneno amesema al-Imam الشاطبي katika kitab al-I'tisam. وقال ابن تيمية، na amesema Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, al-bid'atu fi ad-din hiya ma lam yashra'uhu Allah wa rasuluhu wa huwa ma lam ya'mur bihi amra ijab wala istihbab. Anasema al-bid'atu fi ad-din, bid'a katika dini, hiya ma lam yashra'uhu Allah wa rasuluhu, ni kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekifanya kuwa sheria na mtume wake. Kama katika nusa imekuja kwa ya kuwekwa dhamma, lakini sahihi ndiyo ya kuwa na fatha. Ma lam yashra'uhu Allah wa rasuluhu, ni kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala hajakifanya kuwa sheria na mtume wake. Wa huwa ma lam ya'mur bihi amra ijabi, na ni kile ambacho Allah hajakiamrisha amri ya kuwajibisha, wala mtume hajaamrisha amri ya kuwajibisha, wala istihbabin, wala hajaamrisha Allah wala mtume amri ya istihbab, amri ya sunna kwa maana ya watu wa fiqh. Waqala aidan, na amesema pia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, wal bid'atu ma khalafa al-kitaba was-sunnata au ijma'a salaf al-ummati min al-i'tiqadat wal ibadat. Wal bid'atu, na bid'a, ma khalafa al-kitaba was-sunna, ni kile ambacho kina karibu kitabu na sunna, ni kile ambacho kina karibu Qur'ani na sunna, au ijmaa salaf al-umma, au kile ambacho kina karibu ijmaa ya wema waliotangulia wa umma, min al-i'tiqadati, katika itikadi, wal ibadati, na ibada. Katika itikadi kama ilivyokuwa itikadi za masufi, ilivyokuwa itikadi za makadiani. Hizi itikadi ni itikadi ambazo zimeanzishwa na ziko kinyume na ijmaa ya salaful umma. Kadhalika katika ibadat kama ilivyokuwa masala ya watu kusherehekea maulid au miraji na mfano wake. Hivi vitu ni katika vitu vya bid'a kwa sababu zinakhalifu ijmaa ya umma.